Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na huko Jangwani ambako anapatikana wana Jangwani Yanga Dar es Salaam, mnaambiwa mambo ni moto, moto kwelikweli, ambapo ile kamati maalum iliyokuwa imeteuliwa kwa ajili ya kushughulikia masuala mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha mpito hiki wameanza kumomonyoka mmoja mmoja wakijitoa katika kamati hiyo. Alianza Bin Kleb, Abdalla bin Kleb alijitoa, na sasa ni Abbas Tarimba ambaye ameweza kufunguka mazito, na issue hiyo imeweza kuwa ni hoti kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Kachana habari hiyo, Yanga leo imeweza kuhitimisha dili maalum kabisa, dili kubwa kabisa la usajili wa kwanza ambao imeweza kutangaza rasmi ni Mohamed Issa Banka kutoka katika klabu ile ya Mtibwa Sugar ambayo inaaminika kwa kulea vipaji vya hali ya juu na wachezaji wenyewe kuja kutamba katika ligi kuu katika timu mbalimbali. Mohamed Banka ameweza kutambulishwa rasmi na Hussein Nyika ambaye ndiye anashughulikia masuala ya usajili katika klabu ya Yanga, na mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuchezea klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Basi huu ndio usajili wa kwanza kabisa ambao umekuwa ni rasmi katika klabu ya Yanga. Lakini Mheshimiwa Ridhwan Kikwete kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya masuala mbalimbali au masakata mbalimbali kusema, wakati mwingine mjinga aweza kuwa mwerevu na mwerevu aweza kuwa mjinga.
Yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga ameweza kufunguka na
Hii si hadithi ya kufikirika, ni kweli. Hicho ndicho anachokisema Mheshimiwa Ridhwan Kikwete. Je, anamaanisha kitu gani juu ya masakata haya yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga ambapo wajumbe wanajiuzuru na wengine wanasema haya na haya, na hata jana tumeweza kumsikia Mheshimiwa Tarimba akisema mambo mengi. Je, Mheshimiwa Ridhwan Kikwete alikuwa akimaanisha kitu gani? Basi kuendelea kupata habari nyingine za kispoti na updates mbalimbali za michezo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.